Kama serikali hatukubali na hatuwezi kuvumilia vitendo vya namna hiyo. Tulichokifanya, niliagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kuwatafuta wahusika, na wahusika hao walikamatwa na wameweza kueleza ukweli wa kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo wamekiri kuhusika katika tukio lile la uharibifu wa yale madarasa letu. Lakini jambo la pili, niliagiza kwa gharama zao waweze kufanya ukarabati wa madirisha yote 12 ambayo walikuwa wameyaharibu. Lakini baada ya ukarabati, hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa, ikiwemo na kufikishwa mahakamani kwa kufanya uharibifu wa mali ya umma, ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia za namna hiyo. Lakini jambo lingine, kwa sababu ile ni taasisi ya umma na kwenye taasisi ya umma pale wako viongozi, iko management ya shule, na lile tukio lilifanyika usiku na lile eneo lina mlinzi. Niliagiza mkuu wa shule ya sekondari Kibedya kusimamishwa, kwani mwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Gairo kumsimamisha mkuu wa shule ya sekondari Kibedya kuweza kupisha uchunguzi, tuone kama anatosha kuendelea kuwa kiongozi kwenye ile shule. Sasa nimalizie kwa kutoa wito. Najua hata huku ziko sekondari, tunazo shule za msingi. Viongozi tusaidiane, tupitie kwenye shule zetu zote za msingi pamoja na sekondari, tuone kama kuna mazingira ya kulegalega katika kuimarisha ulinzi na usalama, turekebishe mapema kabla hatujaweza kupata madhara ya namna hiyo. Lakini nitoe wito kwa jamii, jukumu la ulinzi wa mali ya umma ni jukumu letu sote. Zile mali za umma ni kwa manufaa yetu sote, kwa kila mmoja awe mlinzi wa kulinda mali za umma ili kuweza kuepusha matukio ya namna hii kuweza kujitokeza.